Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimekuletea exclusive interview na bidada Marry bwana. Mimi nimezoea kumuona kwenye comedy nyingi sana, vishoti clip vile pamoja na Steve Mweusi, lakini leo nimeamua kumtafuta nipige naye story. Pia nilishawahi kumuona bidada akiwa anatafuta mchumba. Watu wengi tumezoea kuona mwanaume ndiyo anayetafuta mchumba, lakini hii imekuwa ghafla kidogo kwa bidada Marry. Tumeshangaa ametafuta mchumba. Je, bidada amepata? Niko naye hapa na nitapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake halisi, lakini pia comedy kwa ujumla. Pia tutazungumzia kuhusiana na mahusiano yake, tujue kama kweli amepata ama ni kimya. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Mambo vipi Marry?
Poa.
Are you good?
Yeah.
Mbona umepoa hivyo?
Nimepoa tu kwa sababu si unajua mwenyewe mwenyewe.
Mwenyewe mwenyewe. Hauna marafiki, hauna washikaji nini?
Sio kihivyo.
Okay. Sawa. Wengi wanatamani kumfahamu Marry ni nani? Marry ni mzaliwa wa wapi? Ni mwenyeji wa mkoa gani ndani ya Tanzania? Lakini pia tunatamani kuifahamu short story ya Marry. Marry alisoma sehemu fulani, akamalizia sehemu fulani, ana elimu au ujuzi wa ualimu, let's say utangazaji, ana ujuzi gani? Pia tunatamani kulijua hilo.
Okay, mi historia yangu ni fupi sana. Mimi nimezaliwa mwaka 2000.
Okay.
Kwa na miaka 22, mwaka huu natimiza miaka 23 mwezi wa pili. Na nimesoma mpaka form 4 tu. Lumo huko wanajua watu wa Lumo. Unaona? Sasa nilipomaliza kidato cha 4, matokeo yangu yalikuwa sio mazuri kwenda kidato cha 5. Lakini nilikuwa na uwezo wa kwenda kusoma chuo na nini, lakini nilikuwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo hiyo ikanifanya mimi natamani kwenda huko kuigiza, maana babangu alikuwa anataka nipeleke kusomea uandishi wa habari pale DSJ, lakini mimi sasa ninachokitaka ndio hicho, nataka kuigiza. Nikiona watu wanaigiza hivi nachanganyikiwa na nini, si unajua. Basi nikaanzaga kuigiza kwenye makundi nini nini, mwisho siku vimovie mara vinatoka mara vitoki, ndo ya hivyo nikakutana na watu wengine wengine mpaka na leo naigiza na ndio kazi yangu mpaka sasa hivi.
Okay. Marry ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni Mchaga mama.
We.
Pure.
Wale ambao wametumwa pesa.
Mno.
Umetumwa kiasi gani kutoka kwenu?
Hamna, yani hiyo ni mpaka unakufa, yani wewe unaleta tu.
Okay. Sawa, hamnaga kiasi maalum.
Hamna.
Kuna baadhi ya watu waga wanaizungumzia kabila lenu kwamba ikifikaga mwezi wa 12 Wachaga Wapare ni lazima warudi nyumbani wakahesabiwe. Kuna ukweli kwenye hili?
Ikogo hivi, Wachaga tuko wengi sana.
Okay.
Na wengi wamesambaa kwenda sehemu tofauti tofauti kutafuta hela. Hiyo ni ukweli kwa sababu kama mimi hapa kuna ndugu zangu wengine siwajui. Kwa hiyo ile mwezi wa 12 waga kuna sherehe zinafanyikaga kule. Kila koo inafanya sherehe. Zile sherehe waga ni kwa ajili ya kukutanisha ndugu ambao walitawanyika walienda huko, ndio unajua hey, kumbe mimi kakaangu huyu, kumbe huyu. Kwa hiyo ndio waga inakuwa hivyo, ni kutambulishana mara nyingi ya.
Kwa lile swala la kusema mnaenda kuhesabiwa halina ukweli ndani yake.
Amna, sio kweli. Sema kwa sababu wote wanaendaga Moshi ndio watu wanaona kama yeah.
Mnaenda kuhesabiwa. Bana Marry kumbe ni Mchaga bana. Wa nyumbani, ni nyumbani wapi? Wapi kabisa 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 kule kijijini kabisa.
Mkibosho mimi.
We. Okay. Watu wa huko waga wanatumwaga pesa sana. Wakibosho. Tunaongea Kiruga kidogo ama au kifahamu?
Sielewi kitu.
Jamani, watu wengi naokutana nao viruga vya nyumbani kwao hawavifahamu. Kwa nini Kiruga cha nyumbani hukijui?
Mi nahisi kwa sababu sijakaa sana, alafu pia wazazi wangu sio watu ambao wanaongea sana Kilugha. Kwa sababu mimi nilivyozaliwa tu mapema, yaani nilivyozaliwa nikiwa nahisi na miaka labda 3 hivi, wazazi wangu wakahamia da kabisa. Yani maana baba alikuwa anafanya biashara na kurudi baadaye akahamia kabisa. Kwa hiyo tukawa huku tu na huku ndio hivyo, yani haongei Kichaga na sisi tunakutana hivyo Waswahili Uswahilini, basi mimi sijui kitu. Najua tu salamu, baadhi ya vitu kusikia hivyo basi.
Oh bwana, watu mnaotoka majumbani kwenu, Wachaga, Wapare, Wahehe, mwe kidogo jamani mnajifunza lugha, kwa sababu unaweza ukapita barabarani mtu akakutukana kwa Kilugha akawa hakujui wewe ni wa wapi. Tukimwangalia Marry vizuri tunaweza tukasema ni Mtanga, lakini ni wa kule Wale ambao wanaendaga kuhesabiwa mwisho wa mwaka. Marry, umetupa story yako kuhusiana na industry, umeingiaje, ulikuwa unaitamani way back, ila tunatamani sasa tuifahamu. Umeanza rasmi kuingia kwenye hizo maswala za kushoot, za kuigiza mwaka gani baada ya kumaliza form 4? Yes, form 4 umemaliza mwaka gani na baada sasa umeingia mwaka gani?
Mimi nimemaliza form 4 2017. Sikuruka hata darasa moja. Kwanza miaka 7. Nimemaliza form 4 2017. Nilivyomaliza ile kipindi cha likizo ndo nikaona, yani kwanza nikiwa nafanya mitihani nilikuwa naonaga makundi. Kwa hiyo nikawa natamani kwenda, nikajivuta mpaka nimalize mtihani, nikaanza kwenda. Kwa hiyo 2018 ndo mara yangu ya kwanza kushutiwa. Tukawa tunashuti shuti japo vitu vinaenda viendi, unajua mambo kwenye makundi. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo mpaka hapa nilipo.
Umesema umeanza rasmi kuingia let's say 2018 baada ya kumaliza shule. Ni mchezo gani wa kwanza ambao uliwahi kuigiza ukauona kabisa umeenda kwenye let's say TV au YouTube, watu wameangalia na wakakupa comment?
Kuna movies tulikuwa tuna shoot, tuna post YouTube. Tulikuwa tuna shoot movie tunaweka YouTube. Kuna movie ilikuwaga ni kama tamthilia hivi, sijui ilikuwa inaitwaje, zamani sana. Ndo mara ya kwanza basi unajiona YouTube, watu wana view, watu wana comment, labda huyu dada anajua, basi unafurahi, yani unajiona. Lakini kwenye TV kuna movie moja hivi ilikuwa inaitwa Kosa Langu, ilirukaga Azam TV zamani. Hiyo ndo movie yangu ya kwanza nilionekana, nilijiona kwenye TV nikafurahi, yani nikafurahi 2019 naona, yeah. Kwa hapo hiyo ndio movie yangu ya kwanza kuonekana kwenye TV.
Yeah. First time unajiona kwenye YouTube, mzazi, mama, baba walitoa comment gani baada ya kumuona binti yao akionekana kule?
Honestly wazazi wangu kuhusiana wazazi wangu na kitu ninachokifanya, yani wanani support sana. Yani hata kama hawawezi kunipa sijui nini na nini, lakini kwa maneno yao wananiambia, yani wao ndio watu ambao wananiambia mimi usikate tamaa, usiogope kutukanwa, usifanye nini, lakini tu usivuke maadili. Yes. Kwa hiyo walivyoniona wakawa wanafurahi, yani wanaona kama ndoto ya mtoto wetu labda inaenda kutimia nini. Kwa hiyo walifurahi kwa sababu hata mzazi anakuona kila siku unaenda kwenye makundi, unaenda kushuti vitu havitoki. Kwa hiyo siku vikitoka hata yeye anapata hamasa, anafurahi. Kwa hiyo especially babangu. Kwa hiyo walifurahi na mpaka sasa hivi bado wananiambia usikate tamaa tu, usikate tamaa, kama kitu unakipenda unafanya, kwa sababu wapo watu wengi wanafanya. So yeah.
Okay, sawa. Baada ya hapo tulimuona kwenye comedy na Steve Mweusi. Mimi ninakumbuka nilikuona sana na Steve, alafu baadaye nikawa sikuoni. Sababu iliyomfanya Marry kuingia kwenye comedy ilikuwa ni nini?
Okay, yani ni kwamba mimi ni mwigizaji. Yani hii kitu ya kuigiza na Steve ndo aliniingiza huku kwenye haya mambo ya clip za YouTube. Aliniambia una muonekano na nini, naomba tuigize. Kama utaangalia sana clip zangu ninazoigiza YouTube, hata kama ni comedy, lakini mimi siigizi comedy. Wao ndo wanafanya. Kwa hiyo mimi niko pale kuonyesha kipaji changu kwa njia nyingine, kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kwenye hizi kupata njia direct kwamba ukashuti movie, ukashuti series moja kwa moja huwaga zinakuwa chache sana. Yaani hata ukipata nafasi ukashuti movie, usidhani kwamba utashuti mwezi huu, mwezi ujao, mwezi no. Kwa zile siku nyingine pia kutokana na kipaji changu ni kisipotee, na nikaona sio mbaya, ushawishi wa Steve ukaniingia, nikawa nafanya naye kazi na sio haba, watu wengi wamenijua pia kupitia YouTube.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kilichomfanya Marry akaacha kushuti na Steve tukawa hatumuoni, mara tukamuona kwa Bigi Bigi, ilikuwa ni nini?
Sisi yani kitu ambacho labda watu pia hawaelewi ni kwamba hawa YouTuber wengi ni familia. Bigi Bigi na Steve ni familia kabisa. Yani tunafanya kazi saa nyingine tuko location moja, Bigi Bigi anashuti pale, Steve anashuti pale. Yani waga iko hivyo. Kwa mimi kutoka kwa Steve kwenda kwa Bigi Bigi ilikuwa tu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Bigi Bigi alinihitaji nionekane kwenye clip zake. Steve hakuwa na habaya, nikaenda kwa Bigi Bigi. Sasa kwa Bigi Bigi tukashindwana kibinadamu, nikarudi zangu nyumbani.
Okay. Na kilichokufanya mshindwane na Bigi Bigi ilikuwa ni nini? Kutongozwa ama ni nini? Maana kuna baadhi ya watu wanasema ukifanya kazi na watu tofauti tofauti, kila mtu ana the way anavyokutazama.
Huyu mwingine anaweza akakutazama hivi, akakutazama hivi. Kilichomfanya Marry ashindwe kwa Bigi Bigi arudi nyumbani ni nini?
Mimi sitaki kumuongelea mtu vibaya, lakini ni kibinadamu tu kwenye mambo ya malipo. Si unajua shekeli. Kwa hiyo kwenye mambo ya malipo tulishindwana, yani tulivyokubaliana ikawa inaenda vice versa. Mimi ni msichana, nahitaji sio kila kitu utapewa. Sijui mtu mwingine anakuambia ukiwa msichana mjini hata kama huna kazi unatoboa, lakini mimi ni mtafutaji, mimi ni Mchaga. Kwa hiyo ninapofanya kazi yangu alafu ile kazi hainipi faida, mimi sioni haja ya kuendelea kuifanya. Kwa hiyo ikawa kama hivyo tu.
Kwa baada ya kuwa mtonyo uingii ukaamua kurefu.
Hivyo tu.
Ukatoka ukarudi.
Nikarudi zangu nyumbani kwa sababu kwa Steve sio kwamba nilikuwa silipu ndio maana nikaondoka, hapana. Niliondoka tu kwa amani na kwa nia njema kwa sababu Bigi Bigi alinihitaji, lakini akashindwana na mimi, ikabidi tu nirudi zangu nyumbani.
Okay. Na uliondoka ulikuwa na mdai bei gani Steve?
Bigi Bigi.
Yes. Yes.
Siwezi kusema, sio vizuri. Siwezi kusema nilikuwa namdai bei gani, lakini nilikuwa namdai tu hela nyingi ambayo yeye mwenyewe alishindwa kunilipa, ndio maana nikaondoka. Lakini ni hela nyingi ambayo ilikuwa inaniuma, alafu unajua mtu unamdai alafu anakujibu vibaya. Honestly niliumia, labda hajui, ila kupitia interview atajua kwamba alinijibu vitu ambavyo viliniuma mimi kama mtoto wa kike mdogo, mtafutaji, nategemewa, mimi ni first born kwetu. Kwa hiyo alinikwaza sana. Yeah.
Okay. Sawa. Baada ya kwa Bigi Bigi ukarudi tena kwa Steve, mchongo ukaendelea. Ni nini ambacho kilikuvutia ukasema kwa vile huku nimeshindwana, ukaacha sasa ukabidi urudi nyumbani? Ni nini ambacho kilikufanya urudi nyumbani na usipumzike kwanza kwenye masuala mazima yako?
Sikuwa na haja ya kupumzika kwa sababu sio kwamba nilikuwa nimechoka kufanya kazi. Kazi nilikuwa nataka kuendelea kufanya, lakini na mtu sahihi. Na Steve ni mtu ambaye kibinadamu ndio kuna kukwazana, kuna kupanda na kushuka, lakini ni mtu ambaye sio kama Bigi Bigi.
Okay.
Sitaki kumsifia au sitaki kumpona Bigi Bigi, lakini wanapishana kwa namna moja au nyingine. Na sikuondoka kwa ubaya. Ndio maana ikawa rahisi mimi kurudi na akanipokea na tukawa tunaendelea kufanya kazi mpaka tulipoishia. Kwa hiyo yeah, hivyo Steve hana baya.
Hana baya. Steve baba unaga baya. Yaani Marry amesema wewe unaga baya kabisa yani. Kuna mtu niliwahi kufanya naye interview akazungumza kuwa yeye ni msichana pekee ambaye ameweza kudumu kwa Mr. Bigi Bigi. Unahisi ni kwa nini amezungumza hiyo kauli kwamba yeye pekee yake ameweza kudumu, nyinyi wengine wote mmeshindwa kudumu?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwa Bigi Bigi, kama mtu anafuatilia, mimi sio msichana wa pili au wangapi kwenda, tunaenda tunaondoka. Kila mtu anaondoka kwa sababu zake. Kwa hiyo hata yeye yuko pale kwa sababu zake. Labda kuna benefit anapata, au yeye pengine ndio Bigi Bigi labda anayemtreat better kuliko sisi wengine, au yani I don't know, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia sina ushikaji kivyo mpaka nianze kuchunguzana na watu si nini na nini. Kwa hiyo siwezi jua kwa nini. Mimi ninachojua kwa nafasi yangu hakuni treat vizuri.
Okay. Sawa sawa. Kwenye hizi kazi kuna changamoto. Ni changamoto gani unaikumbuka since the day ambayo unaanza kuingia kwenye masuala mazima ya kuigiza comedy, filamu kwa ujumla?
Yani changamoto ambayo sitoka nisahau ni muda mrefu niliitwaga sehemu kwenda kushoot. Yani walinipigia simu watu, wewe ni Marry, tunahitaji cast. Haya. Kwa hiyo tunabidi tukutane na wewe, tukuone, tukuulize baadhi ya maswali then tushoot. Haya, nikaenda kukutana nao. Makumbusho ilikuwa. Nikaenda. Nimeenda. Nimekutana na mtu ambaye sio aliyenipigia simu. Ni mtu mwingine. Akanichukua, akanikaribisha, akanipeleka mahali. Sasa aliponipeleka hiyo mahali ni kama saluni vya kiume. Akanipeleka pale akaniambia subiri dakika moja. Akaenda mlango wa pili kuongea sijui na watu sijui nini. Sasa mimi nikakaa tu, maana amenizungusha muda mrefu sana. Mara pita huku pita huku pita huku mpaka akaja. Kwa hiyo nikamuuliza yule mkaka wa saluni, nikamwambia huyu mkaka aliyekuja hapa unamfahamu? Akaniambia namfahamu. Nikamwambia hivi huaga anajihusisha na mambo ya sanaa? Akasema sanaa? Hapana, huyu mbona anafanya hayo mambo? Nikamwambia kweli eh. Nikaja nikaondoka. Yule mshikaji alivyokuja, alivyorudi hakunikuta, akapiga simu sijui nini na nini na nini, rudi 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 bwana, huyu amekuongelesha vibaya. Mimi ilikuwa ni ndio kipindi naanza. Kwa utoto wangu nikawa naelewa kwamba nikamsikiliza mshikaji nikarudi. Kipindi hicho ndo najitafuta. Nikarudi bwana, nisipelekwe ghetto. Nikapelekwa ghetto.
Hii ni true story kabisa. Nikapelekwa ghetto, nilipopelekwa ghetto akaniambia tufanye naniliu, kama tusipofanya humu ndani hutoki. Nikamwambia ina maana hicho ndio ulichonitia. Akaniambia achana na hizo habari, kausha, yani sahau, usiniulize hayo maswali. Kwa hiyo tufanye hivi na hivi na hivi, ukikubali ndio unatoka humu ndani, ukikataa nitakachokufanya humu ndani Mungu ndo anajua. Sasa bahati nzuri ni Uswahilini, yani ni uko ndani ndani hivi. Nikawa nabishana naye kwa nguvu sana. Nilipokuwa nabishana naye kwa nguvu, mlango wa pili sasa sijui yule baba ni mwenye nyumba sijui ni mpangaji, akatoka. We kijana, tabia yako huni hujaacha, sijui nini nini, akawa anamfokea huyu kijana, inamaanisha kwamba huyu kijana labda ni tabia yake kufanya vile kwa wadada. Kwa hiyo akaogopa, akafungua mlango nikaondoka. Nilipotoka pale nilisali sala zangu zote za kumshukuru Mungu, kwa sababu sanaa hiyo ndio ilikuwa inaniponza, kwa sababu nilikuwa naamini watu. Nilipofika nyumbani sasa napigiwa simu eti na yule ambaye ndio aliyenipigia nije, ananiambia, "Ah, umefika wapi?" Nikamwambia nimefika wapi vipi? Si nilikwambia uje na nini? Nikamwambia kwa hiyo inamaanisha huyo ambaye nimekutana naye sio wewe, sio mimi uje. Nikaona a wote ni wale wale.
Haiwezekani.
Nikaona wote ni wale wale, yule anataka kunifanya hichi, yule anataka kunifanya kingine. Nilikoma na nikakoma kupigiwa simu sijui eti njoo sehemu ambazo hazijulikani. Nikaachaga hapo. Yani hiyo sitoka nisahau. Yani nilipona pona.
Hautaka uisahau.
Sitoka nisahau. Yani na huyo kaka nikimuona sura sitoka nimsahau pia.
Du. Bana, kwenye maisha kuna changamoto, na katika kitu ambacho kinatukumba sana wadada au watoto wa kike ni hizi mambo. Yaani unakuta unaenda sehemu alafu mwisho wa siku unalazimishwa kilazima ufanye hicho kitendo ambacho wanahitaji wao ukifanye. Tuzungumzie mahusiano ya Marry. Marry yuko kwenye mahusiano sasa hivi?
Hapana.
Why?
Natamani.
You are very very beautiful.
Asante. Natamani kweli kuwa kwenye mahusiano ya, lakini siko kwenye mahusiano.
Na kinachofanya Marry asiwe kwenye mahusiano ni
Sijui, labda kwa sababu labda nachagua sana au vipi, lakini mi naona tu niko kawaida na yani sipati yule mwanaume mwenyewe yuko na vile vigezo ambavyo naweza nikasema hapa nitulie, huyu ndio mwanaume wangu. Sipati.
okay.